Are going to produce.
Baadhi ya viongozi wa kidini chini ya mwamvuli wa kina baba wa kiroho wamepaza sauti zao wakitaka bunge kuharakisha sheria za kuharamisha mapenzi ya ndoa kati ya watu wa jinsia moja. Wakiongozwa na Askofu Jerry Kibarabara, wamemtetea naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa msimamo wake wa kupinga ushoga, wakishutumu hatua ya kufungwa kwa akaunti zake za mitandao ya Facebook na ule wa X kutokana na msimamo wake. Viongozi hao wanashikilia kuwa mapenzi kati ya watu wa jinsia moja ni kinyume cha maadili ya Kiafrika na mafunzo ya Biblia, mienendo ambayo haifai kuruhusiwa kabisa katika jamii. Askofu wa kanisa la Redeemed Gospel Arthur Gitonga na mwenzake wa Deliverance Mark Kariuki walikariri msimamo huo.
Mambo hii ya watu kuoana mwanamke au mwanamke, mwanaume au mwanaume haiambatani na maandiko na ni ya laana. Hata Sodoma na Gomora waliangamizwa wote kwa sababu ya mambo ya jinsia moja. Na kwa hivyo hatuwezi kukubali kitu ya aina hiyo ikubalike katika nchi ya Kenya, kwa maana nchi ya Kenya, taifa yetu ni ya mambo matakatifu. Mungu nguvu yetu.
Na hatutaki kuchukua mawaidha kutoka nje ya kuja kuharibu society yetu, kuharibu watoto wetu, vitu ambavyo havina maana, hatuna haja hata ya kuvizungumzia kwa sababu hiyo haina maana hata kidogo. Na hiyo si jambo hapa kwetu. Hujasikia watu au kuna watu ambao wanaungana ndio wazungumze, hiyo haimo. Ni watu wachache ambao wanataka kulete hapa ili kuharibu familia zetu na kuharibu itikadi zetu, lakini nasi kama kanisa tunasema la, tumekataana na hiyo.
Tafadhali chukueni tahadhari na muengage watoto wetu, tuanze kuwasaidia wawachane na huo mchezo wa wanaume kuoa wanaume na wanawake kuoa wanawake, kwa sababu hiyo hatutakuwa na wajukuu, hiyo hatutakuwa na watoto, hiyo nchi yetu itaisha, na hatutaki nchi yetu ishe.
Unaendelea kutazama.